Idris, Idris.
Sasa kulikoni sasa hivi usiku?
Kwa hiyo hutaki kunikaribisha ndani au?
Sasa kukaribisha ndani. Sasa wewe ni mwanafunzi, unafikiri watu wakikuona unaingia kwangu sasa hivi usiku unafikiri watafikiria kitu gani? Sasa please, yaani nilionayo yananitosha, sitaki kuongeza majanga mengine kabisa. Usiku nyumbani kwangu. Can you be serious, Sara?
Idris, nimeshindwa kulala bila kukuona. Naomba basi tukaongelea hata ndani.
Sara, are you serious? Bila kuniona?
Tuwe tukaongelee ndani.
Sara, be serious please. Yaani, unafikiri watu sasa hivi wakituona wanatufikiriaje?
Sasa watu wana kazi gani? Mimi nimeshakwambia nimeshindwa kulala bila kukuona Idris. Mimi naomba tukaongelee ndani basi.
Sara, hebu trust me.
Ah, Idris, samahani nimekuja kwako usiku huu, lakini nia yangu ni kukujulia tu hali, kwa sababu unapitia changamoto nyingi sana katika kipindi hichi, alafu hutakiwi kuwa mwenyewe, hivyo nahofia usije kufanya maamuzi magumu ambayo itakayoweza kuleta athari hapo mbele.
Sara, sawa, mimi naelewa, lakini sasa hivi ni usiku, alafu isitoshe wewe ni mwanafunzi. Unafikiri watu wakikuona unafikiri itakuwaje? Au achana na watu kukuona, baba yako akija kugundua kwamba umekuja nyumbani kwangu sasa hivi usiku, unafikiri nini kitatokea kwenye maisha yangu?
Idris, kuhakikisha usalama wako ni jambo jema kabisa kuliko hata athari yoyote ile itakayoweza kutokea hapo mbele. Kwa mi sihofii kitu chochote kile. Hivi kwanza umekula?
Sawa. Hivi nikuulize kitu. Hivi ndio kusema shuleni kwenu hampewi homework za kufanya nyumbani? Walimu wenu wa madarasani huko hawapi assignment za kufanya nyumbani? Hmm? Kwa sababu light kama ungekuwa unawapa homework au assignment, usingepata huo muda wa kuja hapa kwangu sasa hivi usiku. Ungekuwa uko busy unafanya homework, unafanya assignment kwa ajili ya collect kesho darasani. Sikiza nikwambie, mimi naomba nikupeleke nyumbani, naomba tu nikusindikize nikupeleke nyumbani.
Idris, nimekuja mwenyewe, nitaondoka mwenyewe, na ukitaka kunitoa kwa nguvu utanikuta hapo nje mlango wako nimelala.
Usipige kelele, haina haja ya kupaniki. Yaani unachokifanya I really appreciate and I really appreciate kwamba unanijali, umekuja kuniona, nakubali, lakini nataka ufikirie, focus mbele. Unafikiri ikija ikigundulika hili, mimi sijaenda jela miaka 30. Yaani wewe nikikugusa hivi sasa hivi nimeigusa serikali ya Samia, sipo tayari kwenda jela miaka 30. Imagine sasa hivi na miaka 20 na ngapi, niende 30 yote, nikirudi nitakuwa nishazeeka. Hapana, please, nakuomba sana, naomba tu nikupeleke nyumbani. Sio vitu vya kucheka sana.
Kumbe unaogopa eh? Kumbe wewe ni muoga eh?
Sio muoga, lakini kuna vitu vingine.
Basi sawa, mimi nitaondoka, lakini unanisindikiza.
Halina shida, mimi nitakusindikiza.
Haya, sawa, tuondoke.
Sawa, kwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanficha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Ona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe la tofauti na mwenzangu anachowaza.
I'm coming, baby. Oh.
Ah, hey.
Karibu.
Hi.
Hi.
I miss you.
Miss you too. Pole na kazi.
Asante sana mke wangu.
Karibu kae.
Thank you so much, baby. Wow.
Umechoka?
Yeah, nimechoka. Lakini sasa nikishafikaga kwako nakuwa mpya.
Mhm. Ase, yani wewe bwana, yani nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimekumiss leo wewe.
Sure.
Yaani nimekaa nikajua niko mpweke.
So yeah, I love you. You know what, baby?
Mhm.
You're so beautiful. Walai mimi najua kuchagua. Unajua? Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini. Ah, mimi bonge la bwana. Najua kuchagua bwana. You're so beautiful.
Nakupenda babe.
I love you so much, baby. Love you too.
Sasa babe, unajua nywele zangu zimekaa refu.
Yeah, I can see.
Nahitaji kwenda saluni kwa sababu Jumapili nilikuwa nahitaji kutoka. Sasa siwezi kutoka nywele zikiwa hivi. Nilikuwa nataka kama 500,000 tu.
Yeah?
Yes, nilikuwa nataka 500,000.
Yaani sasa hivi baby, unaenda kusuka nywele tu.
Ah. No, nilikuwa nataka kwenda kushave kidogo. Ni 500,000. So mimi siwezi bwana nenda saluni hizi za kawaida.
Ah, baby, lakini sasa baby, unajua tunatakiwa tupange malengo pia.
Ah.
Saluni za 500,000, you can go hata saluni ya 100,000 au 50,000. Si tengeneza nywele tu na kazi kama nzuri kuliko 500,000.
Babe, so utanipa au utaendelea kuendelea na maneno yako? Mimi nimekuambia nahitaji 500,000. So you can give me or what?
Baby, you know I love you so much because you are my princess. Siwezi nikatalia kitu chochote, lakini sasa kwenye hili mimi nimeangalia. Sawa, kesho nitakupa 500,000.
Sure.
Yeah.
Asa sikia. Ah, sasa sikia. Twende ukaoge kwa sababu ndio umerudi. Ukaoge then ule chakula.
Yaani wewe. Kwa hiyo nisingekuambia nakupa hiyo 500,000 usingenikaribisha nikaoge.
Inuka. Bwana inuka bwana.
Basi nibebe kama vile.
No, hivi inuka bwana. Please. Ah.
Eh.
So, yeah.
Sure. So beautiful. I can't imagine yani watoto wetu watakuwaje. So
Ah, unajua nini? Yaani natamani nikuzalie mtoto. Don't you like?
mtoto. Yeah, napenda. Na tena mimi napenda niwe na mtoto wa kiume.
Wa kiume? No, mimi nataka wa kike.
Ah, okay. Hamna bwana. Unajua mtoto wa kiume ni jembe.
Ah, no.
Jembe ndio atarisi jina langu mimi.
Ah, ah. Mtoto wa kike unajua wanasemaga ni yaani tuseme ni mali.
Nani?
Eh. Wewe ukinichukua kwetu ukanileta kwako, lazima utaacha chochote kitu nyumbani.
Kwa hiyo familia yangu mimi imepata faida. Kwa hiyo nikiwa na mtoto wa kike nitapata faida.
Sasa mwanangu, sasa hivi unatoa hela za maana. Anaweza akachukuliwa bure.
Basi let's say basi nitazaa mapacha. Wa kike na wa kiume, then nitachoose yupi unataka.
Unajua tabu ya mapacha wewe.
No, si mmoja unalea wewe unayemtaka, afu mmoja nalea mimi.
Sisi unajua uweze tuachie kina mama. Nyie jamani, saluti kwenu.
Oh, basi kama hivyo sidhani.
Basi.
Kwa nini sema
Nitakusaidia basi.
Unatoka huko. Sasa
Sasa unajua kazi ya kutafuta mapacha sio rahisi.
Bwana, acha kuongea hapo, unafanya unanisikia aibu bwana.
Hatuwezi kutafuta mapacha huku tunapiga story.
Oh.
Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanificha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ni nyamaze taka ama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza.
Babe. Yes, babe.
Karibu.
Kweli ukipata kupenda mkapendana, mfungate nganganga, mi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja hivi mitapendwa.
Karibu mume wangu.
Asante. Asante mke wangu.
Mbona naona leo kama vile hauko sawa? Kuna chochote kimetokea? Babe, kuna something went wrong?
Yes, babe.
Oh,
Baby.
please, niambie basi. Nini shida?
Baby, nimefukuzwa kazi. Nimefukuzwa kazi, yaani hapa nimechanganyikiwa, naweza sielewi.
Subiri kwanza. Umesema umefanyaje?
Nimefukuzwa kazi baby.
Ndio maana umerudi leo mapema, si ndio? Sasa umefukuzwa kazi babe. Una CV, una vyeti, unarudi nyumbani kufanya nini? Si kuna makampuni mengi, wewe usipeleke CV ukaenda kuomba kazi. Sasa unakuja kufanya nini hapa nyumbani kama una kazi?
Babe, najua hivyo kwamba naweza nikatafuta kazi nyingine, lakini unajua kutafuta nayo kazi ni kazi ngumu sana. Unaona, mpaka nije nipate tena kazi itanichukua muda kidogo, haiwezi tu ikawa rahisi hivyo.
Sikia nikwambie babe. Unajua kabisa mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji gharama kuanzia juu mpaka chini, mimi ni hela. So kama una kazi it means kwamba huwezi ukanihudumia, si ndivyo?
Babe, mimi naona sikiliza, sikiliza kidogo.
Ah no. Yani
Mimi naona hayo unayoongea hayana nafasi sasa. Sasa hivi ni kichwa changu kina mambo mengi sana, nahitaji kwa unajua hata huko nimefukuzwa kazi, lakini pia hata gari nimepokonywa, na hata hapa tunapoishi nimeambiwa by kesho asubuhi niwe nimeondoka. Hicho ndio kinachonichanganya zaidi.
what?
Nataka tu discuss kwamba tunafanyaje, lakini sio kuanza kunilaumu mimi sasa hivi, kwa sababu mimi sikupenda itokee.
Sikia. Naona kama unataka kuanza kunivuruga akili hivi unanichanganya. Is it? Yani gari umepokonywa, nyumba hii ambayo tunaishi pia inatakiwa urudishe kwenye kampuni. So mimi nitaishi wapi? Au unategemea kwamba utanitoa hapa ukanipangia chumba kimoja? No, I can't, sijazoea hizo life. Sikia. Kwa hiyo mimi nitembea kwa mguu. Idris, inaonekana bado hujanielewa vizuri au umenisahau. Nimeshakwambia mimi ni mwanamke mwenye gharama, Idris. Sawa?
Lakini babe,
No, just listen. Ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo, nahitaji matunzo. Yaani kuanzia juu mpaka chini mimi ni full matunzo, yani hela anytime. Sasa sikia, if una kazi, it means kwamba huwezi kunilisha, huwezi kunilea, yani huwezi kunihandle.
no, haimaanishi hivyo.
Yeah.
Hili ni jambo la muda tu.
Sikia sasa nikwambie, no, hakuna jambo la muda.
I promise you babe.
Sikia, utakapopata kazi nyingine, utakapopata pesa, you can find me now. Hapa unavyoniona, I'm sorry.
Babe.
Ah, naona
Ni maneno ya kuzungumza kweli. It's yeah?
Yaani bila hela mimi siwezi kuishi. Yaani kwanza mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye yuko cheap, sawa? Mwanaume ambaye hawezi kuninunulia mimi hata nguo expensive. Siwezi ishi hizo life. Sikia?
Hey.
Tena no, just listen. Kwanza hata usiku wa leo sidhani kama pia na uwezo wa kulala humu ndani, sawa? No, kwa sababu pia inaonekana yani from now you are not my level anymore.
Baby. Mimi leo sio level zako.
Unanielewa? Oh yeah, you are not my level anymore.
Baby, wewe unajua kabisa mimi kwa sasa hivi sipo sawa. I need you right now.
Mimi sina muda wa kuvumilia shida. Oh, just wait.
Hello.
Yeah, Robbie, mambo?
Poa, basi niambie.
Safi, upo wapi?
Niko ila najiandaa hapa kutoka.
Ah, okay. Sasa nilikuwa nahitaji to meet at this night, yes.
Okay. Basi ngoja nikutumie location hapa nitapokuwa.
Ah, okay, poa. Mimi sio muda natoka hapa.
Okay, poa.
Ah, okay, poa, bye.
Okay.
Babe, hizi ni dharau. How dare you can you speak with your man wakati mimi niko hapa?
Okay. I remember something.
Eh?
Sikia, mimi natoka but najua sitachukua vitu vyote, kuna vingine nitaviacha. So kesho muda unatoa virago vyako mundani kurudisha nyumba ya watu wenye hela. Utanipigia nije nichukue vitu vyangu. Ukishindwa utaviacha hata jirani hapo au hata kwa mjumbe, nitakuja kuvifuata. Bye.
Hey, babe, I'm sorry.
No.
Hey. Babe, babe, please. Babe, babe, please, please, babe, don't go.
Hey, hey.
Babe.
Ona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata nikupenda mkapendana, mfungate nganganga, mi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja. Hivi mi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani?
Hey, baby, hivi ulivyokuwa unanicheki kwa sababu raundi raundi zako kibao, sometimes naweza kukupigia simu uje unanizungusha zungusha. Leo ilikuwaje yani mpaka sawa, nilikuwa napanga nitoke, lakini sio kawaida yako nishtua kwamba unakuja tu ghafla na usiku huu.
So mimi sitakiwa kufanya surprise, ndio?
Ah, hapana.
Yeah.
Mimi nimefurahi binafsi, lakini sio kawaida yako yani. Eh?
No, unajua leo nilikuwa nimekaa niko bored, alafu nikawa nimekumisi.
Hmm?
Yeah, nikawa nimekumisi kwa hiyo nikaona ngoja nikucheke tu nje nikuone leo.
Ah, basi. Kwa leo natumai ni leo tutakuwa pamoja yani usiku, au sio? Eh?
Yaani hapa leo tukimaliza hapa kwanza nahisi yani sijisikii kwanza hata kukaa nje. Tukimaliza hapa tu nilikuwa nataka nikwambie tuondoke. Yaani leo naenda kulala kwako, sirudi kwangu.
Oh. Kwa leo nataka uniambie nijiandae yani leo, au sio? Eh? Ngoja niendelee kunywa.
Ah, mimi leo ni mgeni wako. So,
Unasema ukweli yani unakuja leo kwangu?
yaani hata ukiniambia nikae mwezi mzima, I'm already nitakaa. Hata mwaka. Hata ukiniambia hamia, I'm okay.
Ah, leo na bahati leo. Leo na bahati. Yaani rafiki nilokutana naye leo yani za kwa naenda kutana na mtu mwingine. Yaani leo unaona kwangu.
Acha maneno mengi, malizia, tuondoke. Nimekwambia sijisikii kukaa nje.
Haya. Okay, it's fine. Tunaweza tukaenda. Yeah.
Ushalipa?
Ashalipa tayari.
Okay.
Okay.